Wananchi kutoka kata za Ilungu wilaya ya Mbeya, madereva, abiria na wanaotumia barabara ya Isioje Makete inayounganisha mikoa ya Mbeya na Njombe kupitia hifadhi ya taifa ya Kitulo wameiomba serikali kuifanyia maboresho barabara hiyo kiwango cha changarawe. Wakizungumza na kurasa ya EATV, wamesema kuwa serikali imejenga barabara hiyo kwa kiwango cha lami kwa upande wa Makete mkoani Njombe, lakini kwa upande wa Mbeya hawaoni dalili za ujenzi.
Ingelikuwa imetengenezwa vizuri, nafikiri hata kwenye nauli ingepungua, alafu hata kusafiri tungesafiri salama, bidhaa zetu tungesafirisha vizuri bila kusumbua.
Kero ya hii barabara ni mashimo mengi, barabara yenyewe ni mbovu. Kwa hiyo tunapata shida sana, magari yetu yanaharibika. Naomba tutazame kwenye hii barabara, tunapata shida mno.
Hatarisha maisha, tunafanya kazi kiugumu sana. Yaani kikubwa tutengenezewe, angalau at least tutembee kwa wakati, tuwafikishe watu salama. Tunawatesa watu, miundombinu inakuwa sio kabisa.
Tunaomba kipindi ambacho ni mwafaka kwetu huku Ilungu kulingana na ardhi ilivyo, barabara zisembuliwe wakati mvua kabla hazijaanza, ili tupate na sisi nafasi ya kutoa mazao yetu vizuri.
Tuendelee na kurasa. Baadhi ya wakazi katika kisiwa cha Ilugwa wilaya Ukerewe wameiomba serikali kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili kisiwa hicho, ikiwemo ukosefu wa huduma za afya na usafiri, hali inayosababisha kutumia gharama kubwa katika kupata mahitaji. Wakizungumza na EATV, wakazi hao wamesema kuwa licha ya serikali kukamilisha ujenzi wa jengo la kituo cha afya katika kisiwa hicho, lakini hakijaanza kutumika, hali inayosababisha kutumia kiasi kikubwa cha fedha kupata matibabu pale wanapougua.
Tunatuambia kwamba kituo cha afya kimekamilika, lakini hakijakamilika. Tunakuta mpaka madawa hamna. Unaenda unafika pale wanakuambia kwamba nenda ununue pale madawa. Ni kituo gani cha afya ambacho mtu anakuambia nenda kanunue pale madawa? Alafu wanakupiga gharama kubwa sana. Unakuta mtu labda ana jeraha kichwani kidogo, wanakuomba mpaka 200,000, laki na kitu. Ni changamoto zingine hizo.
Baadaye dawa watakapomaliza kuandikia unaenda kununua sehemu nyingine tofauti na kituo cha afya. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba, tunaishauri serikali, mama tuangalie kwa jicho la pili, ili atuwezeshe na sisi tupate madawa, kituo cha afya kifunguliwe, ili watu tupate matibabu, kwa sababu kijiografia tuko mbali na Ukerewe.
Unyanyasaji kwa wananchi. Unapokimbilia pale kituoni kuwa umepata shida, inabidi usaidiwe, unaombwa hela. Hizo hela umekimbilia pale, kama serikali kusaidia, hiyo hela wewe umetoa wapi?
Akizungumzia changamoto hizo, mkuu wa wilaya ya Ukerewe Christopher Gubiagaya amesema maeneo hayo yaliyobainika kuwa na changamoto yatafanyiwa kazi.
Mimi kama kiongozi wa wilaya nitapeleka maelekezo haya kwa mkurugenzi mtendaji, ambaye maeneo mengi ambayo yameonekana yana changamoto ni kutokana na baadhi ya watumishi au wakuu wa idara ambao hawajafika na kusikiliza kero, kutoa changamoto na kutolea maamuzi yale ambayo.
Tumalizie kurasa kwa hili. Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT Meja Jenerali Rajab Mabele amewataka vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa kuilinda nchi yao na wawe tayari kufa kwa ajili ya nchi yao pindi inapowahitaji. Meja Jenerali Mabele ameyasema hayo alipokuwa akifunga mafunzo ya vijana kwa mujibu wa sheria operesheni miaka 60 ya Muungano katika kikosi cha Msange JKT kilichopo mkoani Tabora.
Kama sehemu ya nguvu kazi ya nchi hii, vijana hawa tunawatayarisha kuwa tayari kulilinda taifa lao wakati wowote ule watakapohitajika kufanya hivyo. Wafanye kwa uzalendo, wafanye kwa nguvu zote, na wawe tayari kufa kwa ajili ya nchi yao.
Mafunzo haya yanawajenga vijana wawe wenye nidhamu ya hali ya juu, wakakamavu, wazalendo, hodari, wavumilivu, wenye kujiamini na moyo wa kupenda kazi.
Na wasihi wazazi wenye mtizamo hasi wawaruhusu vijana wao wahudhurie mafunzo haya muhimu kwa lengo la kujenga umoja wa kitaifa, uzalendo na maadili mema ya Kitanzania.